Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umetembelea na kuona kazi zinazoendelea, mkandarasi na consultant wanafanya kazi nzuri. Kila wakati tunapokuja hapa, hata kama ni kwa wiki mbili, unakuta kuna progress ya kazi imeongezeka. Mara ya mwisho wakati umefika hapa kazi ilikuwa asilimia 21 na leo hii wako asilimia 32. Kwa hiyo unaweza ukaona spidi ya kazi inavyoenda, na kwa sasa wana wafanyakazi takriban 270. Kwa hiyo kila sehemu kuna wafanyakazi wanafanya kazi, wale wa kuajiriwa. Lakini kikubwa cha msingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye kazi hii imecreate hizo ajira 250, lakini kuna mamalishu nao waona hapa mbele, nao wapo zaidi ya 15 ambao wamejipatia ajira. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa msukumo na kwa usimamizi wako, kwa sababu spidi ya kazi ni pamoja na malipo. Mkandarasi mpaka sasa hivi ameshalipwa zaidi ya bilioni 5.6 ambao saa hizi imeshaandaliwa certificate namba 4 na 5 ambazo nazo ziko kwenye utaratibu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa usimamizi na kwa namna ambavyo natoa maelekezo, na sisi muda wote tunakuwa naye karibu kuhakikisha kwamba kazi hii haichelewi wala haikwami kwa namna yoyote. Nikukaribishe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili pamoja na mambo mengine kwa maelekezo yoyote ambayo utayatoa, mimi pamoja na timu ya wasaidizi wangu wenzangu tuko tayari kuyasimamia na kuyatekeleza. Lakini kubwa zaidi pia wapo viongozi wa machinga ambao ni wanufaika wakubwa kwenye soko hili la Kariakoo. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Namshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuidhinisha bilioni 28, bilioni 26 kwa maana ya mkandarasi na zingine kwa ajili ya mshauri ambayo inaleta bilioni 28. Na Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, akasema tukarabati soko la Kariakoo, lakini pia tujenge na lingine jipya. Nimefurahi, kazi inaenda vizuri sana. Mkandarasi Estem Construction nilipokuja mara ya kwanza alikuwa mbele ya muda sana, lakini hata kazi zilipozidi bado yuko ndani ya muda. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya, na muendelee kuchapa kazi, kwa sababu kwa upande wa serikali Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo, hela ya soko ipo, ndio maana mpati shida ya kulipwa fedha. Na hata hivyo certificate viwili ninatambua, ishapita ofisi yangu, iko tayari kwa ajili ya Wizara ya Fedha, mtalipwa. Naamini wiki hii haiishi, mtakuwa mmeshalipwa fedha zingine tena. Kwa hiyo soko la Kariakoo nimeliona, hakika yajayo yanafurahisha. Yajayo kuhusu soko la Kariakoo yanafurahisha kwa sababu nimeona kwanza tahadhari zote za moto zimechukuliwa. Nimeona vizimba vya kisasa. Nimeona yani kutakuwa kwanza hawa wana mkono mzuri wa finishing ya kisasa. Kwa soko la Kariakoo lile la zamani, sasa tuko kwenye finishing. Tunaanza kuona duka wanaanza kufanya partition vizuri, milango, alafu lile lingine nalo linaenda kwa kasi. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Lakini niseme jambo lingine. Wakati soko hili tumemwasilishia Mheshimiwa Rais, tulimpelekea michoro na mfumo ambao soko hili lingeweza kufanya kazi masaa 24. Mheshimiwa Rais aliridhia kwamba kwa umuhimu wa Kariakoo ifike mahali sasa soko la Kariakoo lifanye kazi masaa 24. Lakini juzi, na ndio maana nimekuja hapa, Amenielekeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nyinyi wafanyabiashara mko hapa na nitawataka utayani wenu. Amenipa kazi, anasema mkuu wa mkoa, wakati mnafanya maandalizi ya Kariakoo kama soko kufanya masaa 24, kwa nini Kariakoo yote wasifanye masaa 24 biashara? Kwa ameniagiza nianze maandalizi ya kuandaa kufanya mapping na gharama, ili soko hili tunaposema linaanza masaa 24, basi mtu aliyeko Kongo afanye 24, Machinga Complex, wale Karume, Kitumbini, kote tufanye masaa 24. Kwa sababu anayekuja kutoka Kongo, kutoka Zambia, angependa anunue vitu hapa, anunue mitaa ya hapa, lakini aende paka Jamhuri huko, anunue paka Kitumbini. Kwa hiyo kote angependa biashara hapa ifanyike masaa 24. Kama na wewe mama ntilie, wewe pika masaa 24. Na wewe uwe na kashifti kwa wahudumu wako masaa 24. Kwa hiyo mimi nimepewa kazi hiyo, nimeshawatuma watu wameanza kuifanya kazi hiyo, tuijue mitaa yote. Ndio maana DC nikwambia naomba mitaa, nisikukwambia maana yake ilikuwa hiyo.
Ndio. Sawa.
Tayari watu wako, tunataka kujua mtaa wa Tandamti kutahitajika taa ngapi. Halafu baada ya hapo kujua kwamba kote ni kweupe mchana na usiku, tunaweka na kamera, vibaka wote tunaweka kamera kote. Wewe kama ulikuwa na shughuli nyingine hiyo uiache, kwa sababu kila mtaa utasomeka na utapigwa picha sura yako. Unataka kumpora mtu begi, unataka kufanya uhalifu. Kwa hiyo Dar es Salaam itabadilika sana, na hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Haya ni maandalizi. Dar es Salaam inaenda kuwa mega city. Baada ya sensa hii duniani kuna miji mega city 32, lakini baada ya hapo Dar es Salaam inaingia. Sasa hatuwezi kuwa na mega city ambayo bado hatuwezi kukidhi mahitaji ya watu na huduma zao, biashara masaa 24. Mheshimiwa Rais ameifungua hii bandari, watu wanakuja, biashara zimefunguka, nchi zote zinategemea kuja hapa. Kwa hiyo kuna watu tunataka waje asubuhi, anafanya shopping yake mchana na usiku, kesho anaondoka. Kwa hiyo hii ni neema. Mko tayari? Mko tayari? Ehe, kwa hiyo Mheshimiwa Rais anataka kuibadilisha Kariakoo tufanye masaa 24. Kumekuwa na hii historia ya muda mrefu kwamba itakuwa tutakuja kufanya masaa 24, lakini Mheshimiwa Rais yuko serious, anataka azma ile itimie. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwaombe wafanyabiashara wote kutoa ushirikiano kwa timu itakayokuwa inapita, wenye viti wa serikali za mitaa, mitaa hiyo ambayo tumeijua, tumesha map. Kwa hiyo watoe ushirikiano kwa watu hao watakaofanya hiyo kazi ya kupita kujua. Na si hatutaki gharama kubwa. Sasa hivi tunaweka taa ni sola, hakuna swala la umeme. Muda wote tunaweka taa za sola, wakati wote kunakuwa kweupe, tunaonana, tunafanya biashara. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Nimefurahi, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri sana sana, na mimi nashawishika kabisa kumleta Mheshimiwa Rais hapa, hata akaweka tu hata jiwe la msingi. Muda mwafaka umefika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Amos Makalla pamoja na timu yako, mkuu wa wilaya ya Ilala, sisi kwa pamoja kama wamachinga tunashukuru sana sana kwa kupata fursa hii ya kutembelea hili soko kuu la Kariakoo mara kwa mara. Kwa hiyo tunakushukuru sana na timu yako kwa upendo wako mkubwa kabisa kwetu kama wajasiriamali wadogo. Lakini mimi nipende kusema mambo mawili. Kwanza moja, kuwashukuru sana wakandarasi.
Wetu ambao wanasimamia hili soko. Nimekuwa nikisema kwamba wakandarasi wetu wanaongea Kiswahili. Ninamaanisha kwamba wakandarasi wetu ni wazalendo na mama anapenda sana wazalendo, na ndiyo maana leo shughuli hizi zinaendeshwa na Watanzania wenzetu. Kwa hiyo Watanzania wenzetu wote kwa pamoja yapaswa kuwapongeza kwa makofi mengi sana kwa kazi ambayo wanaifanya ya kizalendo kabisa hapa sokoni Kariakoo. Lakini la pili ni shukuru serikali kupitia wewe mkuu wa mkoa kwa ushawishi wako mkubwa kabisa kwa Mheshimiwa Rais, na naamini hata haya mawazo ya kufanya biashara katika eneo hili la Kariakoo masaa 24 ni mawazo yako, mimi naamini, na unataka kabisa Kariakoo hii sasa wafanyabiashara wapate neema kubwa kwa kufanya biashara muda wote wa kuanzia saa 1 hadi saa 1 siku ya pili. Kwa hiyo tukupongeze sana mkuu wa mkoa na pia tukushukuru mno kwa ujasiri na kwa maono yako makubwa haya, pia na kupokea maelekezo. Na sisi kama wafanyabiashara wa machinga pamoja na Amina wafanyabiashara wakubwa ambao wanafanya biashara maeneo haya ya Kariakoo na Dar es Salaam kwa ujumla, tutalipokea jambo hilo kwa furaha kubwa sana, na pia tutatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yetu sisi hapa tutafanya biashara masaa 24. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kuja kutembelea hili soko la Kariakoo. Tunakushukuru, tunawapongeza sana viongozi. Kwa haya machache ninawashukuru sana, asanteni sana.
Mpe mwenyekiti wako.
Kipekee nipende kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na watendakazi wenzako, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya dasi na watumishi wote mkoa wa Dar es Salaam. Mnafanya kazi nzuri sana. Mimi nipende kushukuru, lakini sasa kurudia maneno, ninao ushauri, naomba nikushauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kazi hii inayofanyika hapa ni kazi nzuri sana, lakini kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Machinga, kuna uhitaji mkubwa sana wa masoko yaliyoboreshwa kama haya. Kuna changamoto kwenye eneo la Tandika. Ni kituo kizuri cha biashara. Machinga wapo, wafanyabiashara wakati na wakubwa wapo. Kwa hiyo ni vema kuona umuhimu wa kuliboresha eneo lile kwa kufikiria kulipa fidia na kuweka jengo la kitega uchumi ambalo tutaweza kuingiza machinga wote tukaweza kuwatoa pale barabarani. Sambamba na eneo la Buguruni tunafanya biashara wengi machinga, lakini wako barabarani pale. Naomba sana serikali yako ya mkoa wa Dar es Salaam ianze kufikiria kuona umuhimu pia wa kwenda kulipa fidia kwenye baadhi ya majengo pale Buguruni na kujenga soko zuri la machinga ambalo litaenda kuondoa changamoto hizi za vijana wetu kwa mabarabarani. Basi baada ya kusema hayo machache, nipende kushukuru sana kwa kazi nzuri, kazi iendelee. Nipende kutumia nafasi hii, lugha yangu ya mwisho, kuhamasisha machinga wenzangu wote kujitokeza kwa wingi siku tarehe 23 kushiriki zoezi la sensa kwa ajili ya kupata takwimu sahihi kwa maendeleo ya taifa. Basi baada ya kusema hayo, asanteni sana.